Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Bwana, mimi natumaini ya kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi pia kujienjoy. Hii hapa ndo ile moja kubwa ambayo inayokupaga zote habari zinazozidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini before sijaendelea, nikukumbushe tu ya kwamba uweze kusubscribe ili uweze kuwa ni moja kati ya watu ambao utakaojienjoy zaidi na habari za kwetu. Hapo chini ya video kwako, hiyo batani nyekundu ambayo iliandikwa subscribe kama inahusika sana hivi, unaibonyeza, then kengele unakibonyeza tena, unakuwa umesha turn on notification. Utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuzipata zote habari ambazo zinakuwa zinatoka hapa kwetu. My name is African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Habari ambayo iko mezani kwetu kwa siku ya leo ni habari ya kuweza kumhusu dada yetu Elizabeth Michael, lakini wengi tunamjua kama Lulu. Na vile vile Elizabeth Michael ni mwanamke ambaye anafanya bongo movie, yule ambaye alihusishwa katika mauaji ya marehemu Steven Kanumba, lakini kama ikaweza kwenda hivi akaweza kumaliza adhabu yake ambayo alikuwa anaitumikia, na mpaka this right time around ipo uraiani, kama anazidi kufanya biashara zake nyingine hivi ili ziweze kwenda sawa kabisa. Lakini kuna tetesi ambazo kwa zimesambaa sana katika mitandao mingi ya kijamii na baadaye kuja kuwa ni kitu ambacho ni official kabisa ya kwamba mpenzi wa kwake na Majizo mmiliki wa EFM Radio na TVE. So mwisho wa siku kama process ziliendaenda sana, tukaweza kuwaona kwamba wameweza sana kung'ara katika penzi la kwao, lakini sielewi ni kitu gani ambacho kimeweza kupita hapo katikati, kwa sababu mambo kama hayaendi jinsi ambavyo yalivyokuwa mwanzoni. Kumbukwe tu ya kwamba Majizo alimvisha mpaka pete ya uchumba Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, na vile vile tukaona ya kwamba process kama zikaanza kukaliwa hivi za harusi ya kwao, na vile vile kama watu kibao hivi wakawa washapewa tayari information kwa ajili ya kuweza kujipanga kuweza kutoa zile michango pale, kwa sababu katika tukio kubwa kama hilo hapo hivi lazima kuna watu wengi sana ambao inabidi waweze kufanya support zao ili kitu kiweze kuwa pia ni kikubwa. Simaanishi kwamba hawana pesa, Majizo ni tajiri mkubwa, lakini lazima kuna ule upendo, zile love ambazo zitakazoonyeshwa na marafiki. Lakini pia vile vile lisemwalo lipo, na ndani ya nyumba za watu yako mambo mengi sana ambayo unaweza sometimes kama usielewe hivi kwa jicho la kawaida, unaweza ukamwona mtu kama anaweza kufurahia sana mapenzi ya kwake, lakini mwisho wa siku kumbe kitu ambacho kinacho happen huko ndani ni jambo fulani hivi ambalo kiukweli zito. Bwana, kuna swala ambalo amelifanya Elizabeth Michael, huyu huyu ambaye tunamtambua kwa jina la Lulu katika mitandao mingi ya kijamii, na kila mmoja akaweza kuwa na mtazamo wa kwake kuhusiana na hicho ambacho Elizabeth Michael amekuwa pia akifanya katika mitandao ya kijamii. First of all, Elizabeth Michael amekuwa kama anaposti posti picha za kuonyesha kwamba ni mwanamke fulani ambaye yuko single this time around, na vile vile amekuwa pia vile vile aonyeshi tena kama anamposti sana mpenzi wake, kitu ambacho kimeleta sintofahamu kubwa ama misunderstanding kwa wengi ambao wanaopenda na vile vile kufuatilia mapenzi ya kwao, si ndivyo? So hata nikudropishie hichi ambacho nataka nikupe sasa hivi, alafu mwisho wa siku sasa nitakupeleka kwenye ile point ambayo nilikuwa nimekwambia pale mwanzo ya kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza pia kuhappen. Ameweza kuposti picha fulani, au sio? Alafu kama vile yuko single nini, alafu anatupia macaption kama vile single girl fulani ambaye hadate na mtu yoyote this time around. Na mwisho wa siku mmoja akaweza kutupia pale na kusema, dada, mbona unajichatisha sana kwamba umeachwa, ama emoji fulani hivi ya kucheka. Lakini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu alikuwa kama kimya fulani hivi. Pale chini akaweza kumtag Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, mada zako sizielewi, zipo kama uko single hivi. Umeona bana eh? Na hiyo komwe.
Eh bana, jamaa kama akaweza kumchana hivi, mada zake kama zielewi hivi, na hiyo komwe kuachwa lazima, akiwa anamaanisha komwe ni kama vile alama fulani hivi ambayo inapatikanaga usoni, ile ambayo nywele kama zimeanzia kuota nyuma kidogo ya kichwa. Lakini ni yani mambo ya mashabiki ambao wanakuwa wanayafanya utani fulani hivi ambao kiukweli unaonyeshaga ile love katika namna moja pia ama nyingine. So kama watu wakashindwa kabisa kuelewa, lakini mimi nikaona kwamba mbona imekuwa hivi, inabidi hili swala niweze kulifuatilia kwa undani ili niweze kujua kwamba hao mashabiki wanakuwa na maana gani kwa kuweza kufanya hicho wanachokifanya na kuweza pia kuposti hivyo ambavyo pia wanaviposti. Nikaweza kudrop katika mtandao wa kwake Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na kuweza kuona kwamba lisimwalo lipo. Nikaona ameposti picha yake moja hivi, alafu akaandika caption ambayo pia ilinifanya kama nifute macho mara mbili mbili kwa hichi ambacho alichokuwa amekiweka. Anasema kwamba umekaa zako umetulia, umeona bana, huna stress, upo single, unakula bata, alafu anatokea boo mmoja anakufanya ufall in love bro. Bro, upendi maendeleo ya wadada au? Umeona bana, ndo kitu ambacho. Kwa hiyo hapo moja mi kama ikanipa misunderstanding kubwa sana. Kumbe umekaa zako umetulia, huna stress na upo single, unakula bata, alafu akatokea boo mmoja anakufanya ufall in love bro, upendi maendeleo ya wadada au? Yani kwamba inawezekana basi. Na pia ndivyo jinsi ambavyo ilivyo kwamba alikuwa ametulia zake na nini, afu akatokea mwanaume aka fall in love, na tunajua kwamba mwanaume aliye fall in love ni brother Majizo. So kama Majizo hivi akaweza ku fall in love kwake, na mwisho wa siku anamwambia huna huruma na wadada, means kwamba baada ya ku fall in love akaja aka break up naye, na baada ya ku break up naye ndo mwisho wa siku sasa yakaweza ku happen hayo ambayo yaliweza pia ku happen, hizo mambo za ma break up na kila kitu, kitu fulani hivi ambacho kimekuja katika hali fulani hivi ya ukimya kimya sana, lakini pia mwisho wa siku kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea kutrend humu ndani kwa ndani. Mambo mengi ya watu wapendai kuyawekaga bayana ili watu wengine pia waweze kuyajua, lakini wanakwambia kwamba hata kama kusoma hujui, vile vile pia picha inaonekana. Hakuna couple ambayo ilikuwa the best couple kama couple ya Elizabeth Michael na Majizo, watu fulani hivi ambao walikuwa wameshibana sana, na vile vile kama watu tulitamani sana kuweza kuona harusi ya kwao soon, lakini vile vile pia kama inavunjika hivi, alafu inanikumbusha tena ile couple ya Jux pamoja na Vanessa, imekuja pia nao kuwa kimya kimya. Yani kuna zile couple ambazo ni strong couple in TZ, kama zinavunjika hivi alafu zinavunjika katika ile hali ya sintofahamu, kimya kimya sana, bila mtu yoyote kuweza kuelewa nini ambacho kinachoendelea. Lakini ana mapenzi ya kibongo bana, leo na kesho utamsikia yule yuko na mtu mwingine, yule yuko na mtu mwingine. Siombei iwe hivyo sana, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wale wengi ambao tulikuwa tunaombea waweze kufika mahali na mapenzi ya kwao, na vile vile pia waweze kufanya mambo mengi sana. Lakini kama inaweza kuja kwa tena hivi, ni kwamba inaturudisha kule kule kuanza kuwaza yale mambo mengine tena kwamba itakuwaje, mbona walikuwa wanapendezea, nani tena ambaye atasimama hapa, nani ambaye atafanya vitu kama huyu ambavyo jinsi alivyokuwa anafanya hivi vitu kama kuhudumia kila kitu, kuweza kuonyesha upendo, kujali na vitu vingine pia kama hivyo, si ndivyo? Mi kama nisiona mengi sana bwana, as always ni kwamba nakuachaga mtihani mmoja tu simple sana, alafu mwisho wa siku na wewe pia unaofaulugi kwa kiwango kile kile ambacho ninachokihitaji pia. Like, comments, share, lakini kubwa zaidi subscribe, kwa sababu tu hapo chini ya video kwako hiyo batani nyekundu hiyo iliyoandikwa subscribe ibofye mara moja, itakupa kengele. Kengele ibonyeze tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification. Utakuwa ni mjanja tena yule wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. My name is African Ruben. You can call me Kenny, Kenny the Conscious Beer, the king of social media. Mikansio na mengi sana ba. Niseme sio kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around inabidi ni signing out here.